أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, mwanzo niseme namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kutuwezesha sisi Waislamu kuweza kukutana katika maeneo haya ya Kisumu kwa siku kama hii ya leo. Ni furaha yangu kubwa kujumuika na Waislamu wa Kisumu kwa mara ya kwanza kama Chief Kadhi wa Jamhuri ya Kenya. Niliwahi kuja hapa kitambo kiasi, tulikuwa na semina nyingine nafikiri, tukasalimia pia vile vile Waislamu, lakini nilikuwa nafikiri ni principal kadhi nikifanya Mombasa. Kwa hivyo sasa kama Chief Kadhi, hata tukienda na katika kazi nyingine ni kwa kujua hamu ya Waislamu na pia jukumu langu kuweza kuzungumza na Waislamu, basi tunafuata nafasi kama hizo kwa ajili ya kukumbushana, kujuana na kuelezeana hasa juu ya mahakama yetu. Kwa hivyo tutakumbushana. Waislamu vile vile wakikutana ni kazi yao ni kukumbushana, na zawadi ya Waislamu ni katika kukumbushana kalamullah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akijalie huko mbeleni tutakuja kidawa, pengine tumekuwa na hizo fikra kuja maeneo ya huku, lakini itachukua muda tuweze kukaa kuzungumza zaidi, kufanya anshita, kuzungumza msikitini, kuzungumza na wanafunzi, kuzungumza na wanawake, yote kwa ajili ya kukumbushana tu, na zaidi Waislamu ambao wako na maswali yao kuhusiana na mahakama yetu, sheria zetu, mambo ya Waislamu kwa jumla, basi inakuwa ni fursa watu kuweza kukumbushana. Mwenyezi Mungu alitie ile taufiki haraka kama hizo ziweze kuendelea, tuweze kukutana. Kwa hivyo leo ni kama kusalimiana, lakini lazima katika kusalimiana ndio tutaendelea vile vile kukumbushana inshallah. Jambo la kwanza tutakalokumbushana ni kuhusiana na mahakama yetu, kwamba sisi Waislamu tujivunie kuwa Waislamu, tuwe na fahari kwamba ni sisi ni Waislamu na tuishi kuwa sisi ni Waislamu, hasa Waislamu ambao wako katika maeneo haya, ambao wamezaliwa na ambao wamekuja kutoka maeneo mengine. Kuishi katika nidhamu ya Kiislamu, hakuna jambo kubwa, jambo muhimu kama hilo, kwa sababu kila mmoja wetu ana wajibu wa kueneza dini ya Kiislamu, lakini ana wajibu zaidi ya yeye kuishi juu ya Kiislamu, kuweza kusimamisha zile nguzo tano, na katika nguzo wengine wanahesabu kama ya sita ni ya da'wa, yani kuweza kufikisha yale unayoyajua kwa wengine. Hiyo baadhi ya wanazuoni wanahesabia kama ni nguzo ya sita, kwa sababu kama Mtume Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba msipofikisha, msipokumbushana, alafu matatizo, madhambi, makatazo akawa yanafanywa hadharani, basi Mwenyezi Mungu sayubadilu qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, anaweza kuja kuwabadilisha watu wengine alafu wasiwe mfano wenu. Kwa hivyo jambo la da'wa ni jambo muhimu na ni jambo la kila Muislamu, na dawa ni aina nyingi, na dawa kubwa zaidi ambayo ni ya kila Muislamu ni yeye mwenyewe kuishi kama Muislamu, akiwa nyumbani, akiwa msikitini, akiwa sokoni, akiwa kazini, popote atakapokuwa, basi awe anaishi kama Muislamu, iwe yeye ndiye kielelezo kwa wale wengine, huyu ni nani, iwe ni kivutio cha watu kuingia katika Uislamu. Hiyo itakuwa ni dawa yako katika muamala wako na jirani, katika muamala wako na watu wengine. Sasa moja katika jambo ambalo mbali na swala na zaka na saum, ambalo sisi kama Waislamu hasa katika nchi yetu tuna bahati kubwa ya kuishi na kufanya tatbiq ya sheria ya Kiislamu iko katika hii mahakama yetu. Yaani kama Muislamu huwa unaitambua kwamba mimi nitahukumiwa na mahakama na kitabu Allah wa sunnati Rasulillah. Tunakumbuka sote, tunajua zimefuatana katika kitabu Allah, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun humul fasiqun. Na wale wengine ambao wametajwa katika sifa tatu mbaya kabisa, wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Allah katika aya nyingine akasema yule ambaye idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri, yani Muislamu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu akisha kuhukumu basi yeye anasali taslima, anakuwa amekubali 100%. Akiambiwa hii ndio hukumu kulingana na kitabu Allah, basi anakuwa hana khiari wala hana dukuduku wala hata kama linamuuma yeye, lakini anafurahi kwa sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii mahakama yetu iko kitambo, iko katika mambo wengine wanayoona madogo na machache, lakini ndio muhimu kabisa, yanaendesha maisha yetu minal mahdi ila lahdi, kuanzia ukizaliwa, bali hata kabla hujazaliwa mpaka ukifa, zile ahkamu zote ziko katika al-ahwal shakhsia. Vipi utachagua mke, vipi utaoa, vipi utalipa mahari, vipi mtoto atazaliwa, ataangaliwa vipi, wakikosana watashauriana vipi, watoto wataangaliwa vipi wakiwa bado hawajaachana, wakiwa wameachana atakuwa vipi, ukifa mirathi itakuwa vipi, utapeana vipi zawadi, utapeana vipi hiba, vipi utaandika wasia, ipi itakuwa ni urathi. Utaona kabla hujazaliwa, umezaliwa, unaishi na mpaka ukifariki, ahkamu zote hizi zinako ndizo ambazo ziko katika mahakama hii, zimefupishwa katika article 170 sub article 5 ambayo utaiona ni ndogo kabisa, ni hapo tu. Wengine wanasema it's limited to, ni fupi, imefinywa katika hizi tu, lakini unaona haijafinyika, ni pana kabisa vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza. Sasa wewe kama Muislamu ukawa huna ushauri, wakati una jambo lako la ndoa ukawa unakimbilia litekelezwe kwa njia ya Kiislamu, ukiwa na utata wote unaitumia mahakama kama hii, basi ujue umekataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana nyingine wewe ni kafiri tu, hata kama waswali ukaenda haji ukafanya chochote, umekataa, utakuwa ndio wale umekataa hizo amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima tukumbushane mambo kama haya tuweze kuzitumia vizuri na vile vile kuzifanya sensitization zaidi, na hasa wakati yanapokupata matatizo na mkeo na watoto wako na ndugu zako katika mambo ya urithi, basi hata kama utashindwa hapa kotini ya mahakama ya kadhi, kunazo njia nyingine. Lakini ndugu Waislamu, ni hatari kubwa kabisa zinazotokea wakati tunakataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuhukumiwa na amri za Allah wakati zipo zilikuweko kabla hajakuja mkoloni, wazee wakafanya bidii zikaweko katika katiba ya 63, katiba ya 2010 ilipobadilishwa pia watu tuliona jinsi gani walikuwa wana mbinu za kuiondoa kabisa ama kuivunja nguvu, lakini Waislamu bali hata wasiokuwa Waislamu wakajumuika wenye akili wajaribu kuihifadhi ikabakia. Alafu wewe individually ukawa unakataa kuitumia hii mahakama ya kadhi.
Jambo jingine linalohusiana na hili, wewe Muislamu na usiwe mwenye kufanya kitendo chochote ambacho kitapelekea hii sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kudunishwa, kuja kudhalilishwa, kuja kuharibiwa na mahakama zingine. Nasema hivyo kwa sababu sisi hasa tunaoishi huku, hata kwetu pwani, ukiwa unajiona peke yako wewe unampenda mwanamke unaoa tu, alafu hujui awaqibuhu laysa fik walakin fil umma wa fi shari'ati alislamiyya, vipi yanaweza kuathiri hasa katika mambo ya ndoa, yanaathiri mambo ya wasia. Kuna kesi nilisikiza, mtu ana baba yao ndio amefariki, amewacha watoto 11, wote Waislamu, wataka kurithiwa na mashamba mengi Kisauni huko. Sasa wamefungua takuri, hawana shida yote, walikuwa high court, wakaja huko, nendeni mpate mahakama itasema nini. Wakija huko kesi inaendelea, mmoja akafa, yule petitioner ankufa, mtoto wa Kiislamu, babake Muislamu, inaorithiwa ni mali ya mzee, yeye naye akufa. Kumbe yeye ankaa na mwanamke Mkristo, wala hajamuoa, si Kiislamu wala si civil marriage, anzaa na watoto mabarobaro 16, 17 Wakristo wamekuwa. Sasa inakuja kurithi wale pona kunagawanywa mali, wampata wakili mwanamke, United Nations hakuna discrimination, human rights. So unaona hata mali urathi wake ni sehemu ya urathi wa wale wengine, yake ilikuwa kama 16%, lakini kwa sababu yake huyu mwanamke akaenda high court. Si tulisema hadithi iko sawa wazi sahihi, la yatawarathu ahlu millataini shatta. Vipi tutampatia? Unawauliza, wewe ni Muislamu? Ah, mimi si Muislamu. Watoto wanafahamu. Wewe umeolewa? Sema mimi sijaolewa. Sasa utampatia vipi wakati nususu ziko sawa sawa? Kwa hivyo zikaenda High Court. High Court kwa bahati nzuri wakatumia Article 24(4), wakasema application of Islamic law katika Kadhi's Court, mambo ya human rights hakuna as long as wana apply Islamic law, hasa katika mambo ya succession. Wakaenda koti ya juu, Court of Appeal. Court of Appeal akasema wapewe, hakuna mambo ya discrimination. Sasa unaona kitendo cha huyu mwanamume kimekuja kusababisha kubadilishwa sheria, kwa sababu sisi kama mahakama kuna law of precedence, ni lower court. High court itakavyosema inatufunga sisi tufuate vile. Court of Appeal ikisema ndio kabisa, Supreme Court ikija ikisema sisi hatuna khiari, lazima tufuate. Unaona jinsi gani kwa kitendo chako cha kukaa na mwanamke kiholela nje ya ndoa, unaona ni haki yako, umeenda kubadilisha sheria inayokuja kuwaathiri maelfu na mamilioni ya Waislamu watakaokuja mpaka kiamu saa hapa Kenya. Kaifa tatahamalu dhalika alwizr, vipi unafikiria utaweza kuchukua madhambi kama hayo, madhambi mazito? Na huyo si mmoja, kuna mwingine naye alitokea hivyo hivyo akaoa mwanamke. Hiyo ilianza tu High Court, akazaa watoto hivyo hivyo, ile ndoa ilikuwa hata hakuoana Kiislamu, mzaliwa watoto wakasema hakuna discrimination, kwa hivyo lazima wape. Court of Appeal imesema hakuna. Sasa wakili akikuja na hiyo precedence, sasa Muislamu kwa mapenzi yake, raha zake za siku mbili tatu, ameenda kusababisha kubadilishwa sheria ambayo inakuja kuathiri bila yeye kujua, hii madhambi yote atakuwa yeye anayabeba. Jambo zito kabisa. Kwa hivyo tuchunge tunapooa. Ikhtaru linutfikum fa inna al-irqa dassas. Tunasema angalieni mnapooa, usiangalie tu mapenzi, angalieni vizazi ambavyo vitakuwa vile kuzaliwa. Kwa hivyo katika kuishi kama Waislamu ni kufuata sheria kikamilifu kama Muislamu, sheria za Za ndoa kikamilifu. Kama mtu amekubali kusilimu, muweze kusilimu. Kama imetokea mtu amefanya makosa, uende katika mahakama, utapatiwa ushauri na saha, utafanya nini, utafanya nini, kwa sababu watoto kusema kweli hawana madhambi waliozaliwa iliyopita. Kwa hivyo kunazo njia za Kiislamu za kisheria ambazo wao wanaweza ku benefit, sio urithi automatic, lakini wanafaa bado kuangaliwa, kusomeshwa na kupatiwa hata baada ya kitu fi hududi thuluthi, katika njia ya testamentary inheritance. Hiyo ni moja tuweze kuendelea kukumbushana. Masala ni hatari ambayo yanahitaji kabisa sisi Waislamu kukaa pamoja na kuweza kukaa kwa makini kushughulikia sheria zetu, kuzijua, kuzienzi na kuzitumia, na hasa vile vile kutumia mahakama zetu ambazo ziko hasa katika maeneo ya haya, na kila mmoja wetu ana hilo jukumu la kuwa mwakilishi mwema, kiongozi mwema, mfikishaji mwema wa Kiislamu kwa vile atakavyoishi, atakavyofanya muamala na Waislamu wa sehemu yake.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.